Alimtembelea Mheshimiwa Lissu kule magereza, na Mheshimiwa Lissu akasema kwamba, akamtuma atuambie kwamba tuingie kwenye mchakato wa maridhiano, sio turidhiane. Yani ni hivi, lazima watu waelewe, hatuwezi kuridhiana bila mazungumzo. Hivi unamkutaje binti mtaani alafu unaoa bila kuanza kuzungumza naye? Si lazima mzungumze naye, mkubaliane. Mkishakubaliana ndio uoe. Sasa wewe unazungumza kuoa wakati hata mchumba hujapata. Kwa lazima ule mchakato ufanyike. Sasa Wakili Kisabo alivyosema namna hiyo, maneno yalikuwa mengi sana. Yalikuwa mengi sana, lakini ninachojua nilichosikia sikia ni kwamba hata jaribio la kupeleka wajumbe wengine kwa Mheshimiwa Lissu lilipata majibu hayo hayo. Lilipata majibu hayo hayo. Na mimi nasema inawezekana sisi tulio nje tukamuona mwenzetu ni shujaa sana kwa dhana, lakini na tunapomuona mahakamani tunaona ushujaa wake, lakini ndani ya moyo kuna maumivu, na sio maumivu ya kwake tu. Fikiria familia yake, fikiria mke wake na watoto. Ndio maana kwa kweli kama nilivyo hapa nyumbani, si niko na jamaa zangu, ninafurahi, nina amani. Sasa sisi tunafurahia yule kuwa ndani, lakini yale maumivu hatuyafeel. Ndio maana ukweli kabisa, ukweli, mimi ninamuomba Mheshimiwa Rais, namuomba Mheshimiwa Rais, namuomba Mheshimiwa Rais, Hili swala la Lissu lifike mwisho, sio kwa sababu eti tumeambiwa na Jumuiya ya Madola. Sisi ni nchi ambayo tulijengwa na tukajengeka katika utaratibu wa kusuluhisha wengine kwa amani. Hatukutengenezwa kunyoshiwa vidole kwa sababu ya kugombana. Sasa yeyote yule anayemshauri Mheshimiwa Rais, yoyote yule anayemshauri Mheshimiwa Lissu, sasa tufikie mahali tuifikirie Mama Tanzania, kwa sababu Lissu kuwa magereza sio sifa kwa nchi. Mateso yanayoyapata sio, yani hakuna anayeweza kuyashare. Wanamtandao tutabaki tuna posti tu, lakini maumivu anayo. Kwa hiyo mimi ninaomba kwa kauli ile ya Wakili Kisabo, Rais aone kwamba ule mchakato yeye aliutamani, na wengine walegeze mioyo yao, isije ikaonekana kwamba wanaona au wananufaika au uwepo wake mule ndani una kwa namna moja au nyingine unaweza ukasaidia kwenye ajenda nyingine ambazo hatuzijui. Mimi namsihi sana Mheshimiwa Rais asifikie mahali akaamua kumwachia Lissu kwa sababu ya shinikizo la nje. Uwezo wa kuchakata hili jambo kisiasa tunao. Uwezo wa kulichakata kimahakama tunao. Imetosha sasa. Mheshimiwa kama atanisikia, mimi acha Watanzania waseme vyovyote watakavyosema, lakini namuomba Mungu ninayemwamini, Amguse Mheshimiwa Rais ili jambo hili lifike mwisho. Mimi Mkristo, hata Yesu alitoswa na Yuda Iskarioti kwa sababu ya pesa. Kwa hiyo pesa ni tamu, hakuna mtu asiyependa pesa. Na pesa ndio chimbuko la kila kitu. Huwezi kufanya kazi bila pesa. Huwezi kupanga mipango ya uenezi, mipango ya kuimarisha chama bila pesa. Lakini ndani humo humo kuna ambao wanafanya mipango yao binafsi. Sasa hili sio swala la kukwepeka. Ni swala ambalo lipo kwa vyama vyote vya sasa hata vilivyopita. Ninaamini hata ndani ya chama tawala mivutano kama hiyo kuhusu pesa ipo vile vile. Kwanza lazima niseme wazi, wazi kabisa, mimi sio msemaji wa chama, na chochote nitakachosema mimi ni maoni yangu. Lakini lazima niseme pia kwamba katibu mkuu aliongea, na kwa fikra zangu au kwa jinsi ambavyo ninafahamu utawala ndani ya chama ulivyo na katiba za vyama zilivyo, akiongea katibu mkuu anaeleza msimamo na maoni ya chama. Lakini mimi kama mwanachama, kwa sababu hilo ni swali la jumla, na unaniuliza kama mtu ambaye nimeshuhudia mitafaruku mingi katika vyama. Kama utakumbuka na umesema wazi, tulipokuwa katika NCCR Mageuzi kipindi kile mwaka 95 kule Tanga, ule mkutano wa halmashauri kuu uliofanyika Raskazoni, Mungu alisaidia tu, ilikuwa tuuane pale. Lakini ukiangalia ajenda zote pamoja na mambo mengine, ajenda ya fedha ilikuwepo. Mrema alikuwa anatuhumiwa kwamba anakusanya fedha lakini hazifiki katika chama. Anakusanya fedha kwa marafiki zake, hazifiki katika chama. Kwa hiyo tulipata shida sana, na bahati nzuri ulikuwepo kipindi kile. Tumekwenda hivyo, tukaingia kwenye mtafaruku mkubwa sana, tukabadilisha uongozi, lakini pale ndipo tulipojiloga tangu wakati ule mpaka juzi nilipoondoka NCCR haikutulia. Kwenye CUF ni hivyo hivyo. Lakini tumesikia pia hata kwenye chama changu sasa hivi ni kwamba mmoja kati ya malalamiko ambayo yalikuwepo kabla ya uongozi huu ni uwazi kwenye matumizi ya fedha. Kwa hiyo mimi pamoja na aliyozungumza Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi ninachosema tu ni kwamba wanasiasa hatupaswi kuwa kama mbuni. Unafahamu mbuni akisikia gari anaficha kichwa chake kwenye mchanga, anaacha makalio nje akifikiri kwamba haonekani. Lakini ukweli haufichiki, haufichwi kwa namna hiyo. Kwa hiyo mimi ninachosema tu ni kwamba tumemsikia katibu mkuu, na kwa sababu chama chetu ni chama cha kidemokrasia, ni matumaini yangu kwamba hilo jambo litawekwa wazi zaidi, kwa maana kwamba chama kina vyombo. Sasa kama kina vyombo ili kuwakonteni wanachama, kuwaleta wanachama pamoja, kuleta ule uaminifu wa pamoja, ni vizuri vile vyombo vikafanya kazi yake, na kazi ikiwa nzuri, maanake viongozi wanasafishika. Uzuri ni kwamba katiba ya chama haimlindi kiongozi yoyote wa ngazi yoyote ile. Na kiongozi ukishatuhumiwa, yani ninachokiona hata lugha itumike nzuri kiasi gani, yani kitu kitakachokufanya usimame, uendelee na uaminike ni vyombo kufanya kazi ya uwazi, ili ule uwazi uweze kukufanya uwe huru.
Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba baada ya hotuba ya katibu mkuu hatua nyingine itafuata kuhakikisha kwamba sasa dukuduku ambazo mpaka sasa hivi zinaendelea mitandaoni zimewekwa vizuri. Kosa kubwa sana ambalo tulifanya NCCR wakati ule ni kumtimua katika uongozi au katika chama kila aliyekuwa na hoji. Na sisi tunasema kwamba sisi wapinzani tunasema kwamba tofauti na CCM sisi ni wawazi, kwa sababu sisi tunaikosoa CCM kwa kuficha ficha mambo. Sasa ni lazima tufikie mahali tuonyeshe kwamba sisi hatufanyani na CCM katika kuficha ficha mambo. Bahati mbaya Watanzania karibu wote na hata na sijui niseme hata na yani wote, kwa maana vyama vyote hata na CCM wanazungumza habari za maridhiano kikasuku mno, kwa sababu maridhiano ni hitimisho. Manake kuna mchakato lazima kuchakata, alafu sasa mnapofikia mwisho ndio mnashikana mikono, tumeridhiana. Sasa ukisema kwamba hutaki maridhiano, swali ni kwamba hayo maridhiano ambayo hutaki yametokana na mchakato upi? Kwa hiyo mimi maoni yangu ni kwamba hatuwezi kukataa maridhiano bila mchakato. Mchakato maana yake ni kwamba ni lazima wawepo wajumbe, lazima ziwepo ajenda, lazima awepo mwenyekiti atakayeongoza hawa wajumbe kuchakata hizo ajenda. Sasa lazima tuwe specific. Tunakataa maridhiano au tunakataa mchakato wa kutupeleka kwenye maridhiano? Mimi kwa maoni yangu ni kwamba lazima tuingie kwenye mchakato, alafu tukimaliza mchakato ndio tuamue tunakubaliana ili turidhiane au tunakataa. Sasa tukiingia kwenye ule mchakato kwa sababu tumo, kabla ya kuanza kujadili tunaweza tukasema kwamba mjumbe huyu na huyu na huyu hatuwataki, hatukubaliani nao. Au tunaweza tukasema mwenyekiti hatukubaliani naye, au tukasema ajenda hii na hii ondoa, tukaleta ajenda mpya. Unaona, huo ndio mchakato. Alafu tukishajadili ndio tunaridhiana. Sasa tukisema tu kwamba hatutaki maridhiano, utaki nini wakati hata mchakato haujaanza? Ushafahamu? Labda pengine wataalamu wa Kiswahili wa nchi hii watusaidie, lakini mimi ninachofikiria ni kwamba Watanzania tunahitaji kuongea, na huko kuongea ndio kunakotupa nafuu ya kuelekea kwenye maridhiano. Sasa ukiangalia jinsi tunavyojadili sisi kama wapinzani, tunasema na ni msimamo wa chama changu, tunasema kwamba hatutaki serikali iliyo madarakani isimamie maridhiano kwa sababu hatuikubali. Sasa kuna hoja kwamba ili maridhiano yaweze kuonekana kwamba yanakubalika, lazima yasimamiwe au na Jumuiya ya Afrika Mashariki au Jumuiya ya SADC au Jumuiya ya Madola au Tume ya Haki za Binadamu. Sasa swali, hawa mmoja wao katika hawa ataitwa na nani?